Naam, suala la mwisho kwa leo insha Allah, muulizaji anasema NIMEACHIKA TALAKA moja na sasa hata mwezi sijamaliza, baba yangu anataka kuniozesha mume mwingine. Amejaribu kuelezwa na watu wengi kuwa haifai, lakini hataki kusikia. Naomba je, nifanye nini ili baba yangu aelewe na kulizuia hili jambo? Na je, ikiwa nitaolewa kabla ya kumaliza eda ya kuachwa, nitakuwa na hukumu gani mbele yake Mwenyezi Mungu? Jawabu: ikiwa talaka ulioachwa ni talaka ambayo hajawahi mume kabla yake kuingia ndani na wewe, kwa maana amekuoa hajaingia ndani, amekuacha kabla hajakugusa, basi talaka hiyo inakuwa haina idda. Hiyo ina maana mwanamke siku hiyo hiyo anaweza kuposwa na mume mwingine akaolewa, ikiwa mume amemwacha kabla ya kumgusa, kabla ya kuingia naye ndani. Amuoa, mke yuko kwao na yeye yuko kwake, halafu akasema kamwacha, hajawahi kumgusa, kuingia naye ndani, basi talaka hiyo inakuwa haina idda, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi ambao mmeamini, mnapowaoa wanawake waumini kisha mkawaacha kabla ya kuwagusa, basi hamna nyinyi juu yao idda mnayotaka itimizwe, kwa maana wao hawajibiki kwenu kukaa idda ambayo mnataka itimizwe. Famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, wapeni muta, yani kitu ambayo watu wanasema kitokea nyumba au kitu chochote cha kuwanufaisha, cha kuwaliwaza katika mali, na waacheni kwa namna iliyokuwa nzuri, iliyokuwa haina yani madhara wala iliyokuwa haina kuzuia la wajibu. Kwa hiyo ikiwa talaka hiyo ni kabla ya mumeo kukugusa, kuingia na wewe ndani, itakuwa haina idda, na siku hiyo hiyo unaweza ukaposwa na mume mwingine. Lakini ikiwa amewahi kuingia na wewe ndani, kwa maana amewahi kukugusa, basi katika hali kama hiyo, na kugusa hapa ni fumbo ambalo linakusudiwa yani maingiliano ya kijinsia, ingawa baadhi ya madhahibu au baadhi ya wenye ilmu wanachukulia kuingia ndani akafunga mlango wasionekane kunapewa hukumu ya kwamba tayari kumeshapita maingiliano, japo ikiwa maingiliano yenyewe hayajatokezea, isipokuwa ikiwa wote wawili watakiri kwamba hawakuwahi kuingiliana, hapo itakuwa suala jingine. Lakini ikiwa kafungia mlango peke yao ndani na kadai kwamba mume kawahi kumgusa, kwa maana kawahi kumwingilia, basi kauli inakuwa ni yake yeye mwanamke, na inapewa hukumu ya kwamba tayari ameshaingia ndani kikamilifu. Kwa hivyo ikiwa yamewahi kupita hayo, basi naam, panawajibika pawe na idda, na idda ya mwanamke aliyekuwa anapata hedhi ni hedhi tatu, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Baqara, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, na wanawake walioachwa wasubiri kwa nafsi zao, yani wangoje wasiolewe, wasubiri kwa muda wa hedhi tatu. Kwa hivyo sio miezi mitatu, lakini hedhi tatu. Akishaoga hedhi ya tatu toka kuachwa, basi inakuwa tayari ameshatoka katika idda. Kwa hivyo ikiwa kaachwa katika hedhi, jambo ambalo haijuzu, ni haramu, hedhi ile haihesabiwi, inahesabiwa inayofuata.
Hivyo hedhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akioga, kwa maana akimaliza hedhi akaoga, inakuwa ndio ameshatoka katika idda. Ikiwa kabla ya kumaliza idda haijuzu kupokea posa wala haijuzu kuolewa. Na ikiwa mwanamke katika idda ataolewa, basi kwa kweli itakuwa ndoa hiyo sio sahihi, haisihi ndoa katika idda, na wao watakuwa wamefanya jambo la haramu. Na swala hili lilitokezea wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa amir al-mu'minin. Bibi Taliha au Tulaiha al-Asadiya aliolewa na bwana Rashid al-Thaqafi, akamuacha, akaolewa hali ya kuwa eda yake haijamalizika. Ilipomfikia habari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akawaita na akawatia adabu, akampiga bakora yeye huyu mwanamke na akampiga bakora mumewe vile vile, lakini sio hadi ya uzinifu, kwa sababu hapa pana shubha ya ndoa. Hawakusudia kuzini wazi wazi, kwa hivyo hakuwapa adabu ya uzinifu, lakini aliwatia adabu kidogo kwa kuwapiga kipigo ambacho hakikufikia adabu ya uzinifu. Kisha akawafarikisha baina yao, kwa maana akawatenganisha, hakuwaruhusu kuoana tena wala hakuruhusu ndoa yao iendelee. Kisha akasema Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, mwanamke yeyote atakayeolewa katika idda yake, basi ikiwa yule mume ambaye kamuoa ameshaingia naye ndani, basi wafarikishwe, watenganishwe, kisha huyu mwanamke akae idda yake iliyobakia aikamilishe ya yule mume wa mwanzo. Akimaliza huyu afwan, yeye kasema mwanamke yote akiwa taolewa katika idda, samahani, kasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuwatia adabu wale akawatenganisha kwamba mwanamke yote atakayeolewa katika idda yake, basi kama huyu mume aliyemuoa hakuwahi kuingia naye ndani, watenganishwe, kisha huyu mwanamke akaamalize idda ya mume wake wa mwanzo, kisha huyu mume wa pili atakuwa ni mposaji kati ya waposaji, kwa maana ile ndoa ya mwanzo inakuwa haipo tena. Ikiwa anataka ataposa pamoja na wanaoposa, kwa maana tena mwanamke ana khiari kumpokelea yeye posa au mwingineo pamoja na walii wake. Na ikiwa amewahi kuingia ndani naye huyu mume wa pili, basi anasema wafarikishwe, watenganishwe, kisha huyu mwanamke akamalishe edda yake ya mume wa mwanzo, kisha akae edda nyingine ya mume wa pili, kisha hawa hawakutani tena katika ndoa, kwa maana huyu mume wa pili hawezi tena kukutana naye katika ndoa huyu mwanamke ambaye amemuoa katika ida, kwa maana ni haramu kumuoa tena huyu mwanamke. Kwa nikasema la yajtamiani abada. Na hii hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu imepokewa katika Al-Muwatta na Imam Malik, na Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah ametaja kisa hichi katika fatwa zake, na Al-Alama Abul Walid Al-Baji kama alivyosema Samahat Sheikh, na mimi nimehakikisha hayo katika sharhi yake ya Al-Muwatta inayoitwa Al-Muntaqa ala Muwatta Malik, amesema kwamba kauli ya kwamba mwanamke aliyeolewa katika idda ikiwa mwanamume aliyemuoa ataingia naye ndani, basi ndoa yao inaharamika milele, kwa maana hawezi tena kuoana tena milele. Anasema kauli hii kaisema vile vile Ahmad bin Hanbal katika madhhabi al-Hanabila, imamu madhhabi al-Hanabila Ahmad bin Hanbal vile vile kaisema kauli hii, na anasema kwamba hii qadhiya au hukumu aliyotoa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu na qadhiya zake zote alikuwa akiziamua Katika maamuzi ya kimahakama zilikuwa zikienea katika miji na haikujulikana kwamba kulikuwepo ambaye kamkhalifu, kampinga. Na kwa hiyo hiyo inachukuliwa kwamba ni ijma, ni maafikiano ya umma juu ya hukumu hiyo aliyotoa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Vile vile Al-Qadhi Abu Muhammad amesema kwamba hiyo imepokewa vile vile, hukumu hiyo imepokelewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, na hakuna aliyekuwa amewakhalifu na kuwapinga, pamoja na kwamba hilo lilikuwa mashuhuri na limeenea katika miji ya Waislamu. Kwa hivyo linapewa hukumu ya ijma kwamba mtu atakayemwoa mwanamke katika idda na akaingia naye ndani, basi watatenganishwa na itakuwa ni haramu juu yao kukutana tena katika ndoa milele. Kwa hivyo huyu baba wa mwenye suali anapaswa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajue kwamba matokeo mabaya ya ndoa hii kama itafanyika, basi ni kwamba hawa wataharamishiwa kukutana tena katika ndoa. Kwanza itawajibika watenganishwe na hawatakutana tena katika ndoa kwa mujibu wa hukumu hiyo iliyotangulia ambayo kaitoa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na inasemekana pia imepokelewa kwa Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, na kwamba hakuna aliyewapinga. Kwa hivyo inapewa hukumu ya ijma. Kwa hivyo amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye huyu msichana anatakiwa asikubali kabisa kuozeshwa na asikubali kumtii baba yake, kwa sababu hatiiwi kiumbe katika kumwasi muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ataozeshwa kwa nguvu, basi vile vile hatakiwi kabisa amruhusu mumewe kumgusa huyo aliyekuwa kaozeshwa. Anatakiwa asimruhusu kabisa kumgusa na amkhofishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa atataka kumkamata kwa nguvu, vile vile anatakiwa apige makelele, atake watu wamsaidie, na Waislamu wanawajibika yani kumnusuru na ndoa hii iliyokuwa ni batili, si ya halali. Na ikiwa ataweza kumkimbia, anaweza kumkimbia katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ya swala hili kwa mujibu wa wenye ilmu, na tunarudia tena kumnasihi huyu baba mtu kwamba amche Mwenyezi Mungu na ajue matokeo ya kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu ni mabaya mno kwake yeye hapa duniani na vile vile akhira. Akumbuke adhabu ya Mwenyezi Mungu, akumbuke kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu na kulipwa kwa yale yote ambayo kayafanya kinyume na amri yake Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu aalam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kufanya yaliyo mema na kile ambalo analiridhia, na atuepushe na kile maovu na yale ambayo ameyakataza. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.